Kwanza nitamwambia tu nakupenda, ya napenda kazi zako, mambo mengi tu. Siwezi.
Mbona unaongea kwa kinyonge?
Amna. Yaani ninatamani nionane naye du.
Leila, Leila jamaa.
Yaani na vibe sana kuonana naye, ujue. Huko mitaani navyoongelewa vibaya, afu mtu sijawahi kuonana naye. Yaani natamani nionane naye sana. Tafurahi. Ujue mimi nimechora TATTOO kwa sababu ya mapenzi kwanza. Na kuna mtu nilipopiga picha akaniambia kwanza njoo nikupige picha, akanipiga picha akaniposti. Ile picha alivyopost yani siku mbili tu nikaona kaiposti mwenyewe, kwa hiyo ni da sisemi yani. Ilikuwa ni asubuhi tu. Nilikuwa nafanya kazi zangu nashangaa ndio hivyo. Yaani nilishindwa kufanya kitu chochote kwanza du. Nilikuwa siamini. Nikaona labda ujanja ujanja tu mtu kaposti tu mtu mwingine. Yaani banga kuja kushuhudia kule ni akaunti yake. Yeah. Du, yani nilifurahi sana. Yaani nilifurahi mpaka basi. Nilishindwa kula.
Shindwa kula.
Hey.
Maskini wewe. Ilikuwa ni kwa siku mbili tatu ama siku moja?
Siku moja tu siku ile ila nilikuwa na furaha.
Mwana HAS_BILLION, nadhani tumeona kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi, especially HARMONIZE akiwa anahitaji kukutana na mrembo ambaye ameichora TATTOO ya HARMONIZE. Nadhani imetuwea ngumu kumpata, lakini finally kwa mara ya kwanza najua mnamtazama live kupitia HBTV. Anaitwa Lay, sijajua kirefu chake, atatuambia. Mambo?
Poa, mambo.
Niko fresh, niko poa. Anaitwa nani by the way?
Naitwa Leila.
Leila, mrembo wa HARMONIZE.
Yeah.
Bwana Lay, ningetamani ufahamu by the way, wewe na HARMONIZE mlikuwa na connection yeyote? Maana nimeona kwa mara ya kwanza amekuposti.
Hamna. Yaani mwenyewe kwanza alivyoniposti nimeshangaa. Yeah.
Na mshangao wako ulikuwaje? Yaani alipokuwa amekupost mara ya kwanza, mshangao wako ulikuwaje? Yaani ilikuwa kwa vipi mpaka ukashangaa na kupost?
Du, yani nilifurahi sana. Yaani nilifurahi mpaka basi. Nilishindwa kula.
Shindwa kula.
Hey.
Maskini wewe. Ilikuwa ni kwa siku mbili tatu ama siku moja?
Siku moja tu siku ile ila nilikuwa na furaha.
Wakati unafurahi pembezoni yako alikuwepo nani?
Nilikuwepo chumbani kwangu na nilikuwepo peke yangu. Yeah.
Au kuwa na bebe bebe?
No.
Leila bwana, watu wengi mara baada ya kuona HARMONIZE amekupost, karibia kila mtu alitamani kumfahamu Ray ni nani, ni nani. So tulikuwa tunahitaji ufahamu kulikuwa na connection yoyote ile labda mwanzoni kabla ile picha kuonekana.
Yeah, naweza sijui nikujibu nini.
Kwa hiyo maana yake hakukuwa na connection yoyote ile ambayo ulikuwa nayo naye mwanzoni.
Ujue mimi nimechora TATTOO kwa sababu ya mapenzi kwanza. Na kuna mtu nilipopiga picha akaniambia kwanza njoo nikupige picha, akanipiga picha akaniposti. Ile picha alivyopost yani siku mbili tu nikaona kaiposti mwenyewe, kwa hiyo ni da sisemi yani.
Ilikuwa ni picha yako ya kwanza ama mwanzoni mlikuwa tayari mna picha ambazo mlikuwa mmeshawahi kuzipiga then zikapostiwa, hiyo ikawa ndio picha ya labda ambayo ilionekana zaidi ikapendwa?
Hiyo ndo ya kwanza, alafu ndo zikapata yani zikafuatafuata zingine. Hiyo ndo ya kwanza.
Ni ya kwanza kupigwa ama mara baada ya kuchora TATTOO?
Nilivyochora TATTOO ndo picha nyingi zikaanza kupigwa.
Mwanzoni ulikuwa unapiga piga picha professional pia?
Yeah.
Unapiga. Kwa ndio picha ya kwanza kuchora TATTOO na ndio picha ya kwanza kupostiwa na HARMONIZE na kupendwa.
Yes.
Ningetamani kufahamu mara baada ya kuweza kupigiwa hiyo picha then HARMONIZE akaweka kwenye akaunti yake ya Instagram, ni mtu gani ambaye alikupigia kwa mara ya kwanza kuambia umemwona Konde Boy amekuposti bwana huko?
Ni rafiki yangu. Alinipigia simu akaniambia bwana, mimi nachokiona ni kweli au? Nikamwambia nini? HARMONIZE kakuposti kwenye akaunti yake. Anakuambia kwamba muende kwenye tour sijui Mwanza, Kahama na wapi. Mungu wangu kwanza yaani du nilirukaruka nyumba nzima.
By that time anakuambia ilikuwa ni majira kama saa ngapi?
Asubuhi mida, yeah. Ilikuwa ni asubuhi tu. Nilikuwa nafanya kazi zangu nashangaa ndio hivyo. Yaani nilishindwa kufanya kitu chochote kwanza du. Nilikuwa siamini. Nikaona labda ujanja ujanja tu mtu kaposti tu mtu mwingine. Yaani banga kuja kushuhudia kule ni akaunti yake. Yeah.
Mwanzoni ulikuwa na ndoto za kuonana na HARMONIZE kabla kuichora hiyo TATTOO ama ndoto zimeanza mara baada ya kuchora TATTOO?
Muda mrefu sana. Nilikuwa natamani nionane naye, nimuone, pige naye story. Yaani kwa sababu ni Tu yani nampenda.
Kuna wasanii wengi sana ambao inabidi wapende na wanafanya vizuri sana Tanzania. Wanapiga mziki mzuri, wengine kabla hata HARMONIZE kuja, na kuna wengine pia wamekuja baada ya HARMONIZE kuingia, lakini pia wanapendwa, wanasikilizwa sana. Kwa nini HARMONIZE na sio msanii mwingine?
Ah, ndo mtu ambaye nimempenda na ndo namuona anafanya kazi nzuri.
Hakuna kingine ambacho anakupa HARMONIZE?
Si nyimbo zake tu ananifurahisha. Ya maisha yake anayoishi.
Hivi HARMONIZE anaishi maisha gani tofauti na ya kwangu?
Ah. Usiniulize maswali kama.
Okay, sawa. Ni kitu gani ambacho unakipenda sana kwa HARMONIZE? Kwa sababu HARMONIZE ana mambo mengi anayafanya, ana nyimbo nyingi anatoa, sometimes pia anasaidia baadhi ya watu. Kitu gani ambacho kwa upande wako kilikufanya mpaka ukasema da, jamani moyo wangu nawasha kuichora TATTOO ya HARMONIZE? Kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwa HARMONIZE?
Kwanza mimi napenda tu kwamba anafanya kazi nzuri na maisha anayoishi na watu pia kule anavyowasaidia, mimi napenda. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kusaidia watu na kuishi.
Mambo mengi tu, mengine siwezi kuyasema.
Mengine ni yapi Leila unatuficha bwana mpaka umeichora TATTOO afu mengine huwezi kuyasema, ama ndo unapenda HARMONIZE kivipi kwanza? Labda tuanzie hapo maana mpaka unashindwa kuongea.
Sinampenda kama mshabiki wake.
Kama mshabiki wake. Ulishawahi kuwaza HARMONIZE uko single sasa hivi ujue?
Ipo single sijui mimi sijui. Ila mimi haya yanihusu kama ipo single kama vipi haya yanihusu. Mimi shabiki wake tu.
HARMONIZE ni Muislamu, Leila ni Muislamu. Ikitokea HARMONIZE akwambia da, sijawahi kuwa na mwanamke ambaye amenichorea TATTOO ya design hii tena kifuani, sehemu ambayo haifichiki. Leila, tusimame hapa kama mpenzi.
Ah, mimi siwezi kujibu swali. Kwanza halijanifikia kabisa bado.
Nipigie kwamba umpendi kuwa mpenzi wako.
Mimi haya siwezi kujibu.
Leila, natamani nifahamu kitu kingine kimoja kutoka kwako. Kwa sasa hivi wanakuchukuliaje watu? Kwa sababu TATTOO yako inaonekana ukiwa kwenye gari, mtu anasoma da HARMONIZE, Konde Gang, wanakuchukuliaje watu?
Yaani watu wengi sana ambao wanatukana, wanaongea vibaya, wengine wanasapoti, ila wengi sana wanaongea vibaya, wanatukana. Yeah.
Ulishawahi kulia baada ya kutukanwa ama kuongelewa vibaya na watu kisa HARMONIZE?
Ah, roho tu inakuwa inaniuma. Yaani naumia sana. Yaani mpaka natamani kwamba da natamani nionane naye kwanza ili vibe kwanza liishe. Maana watu wanavonitukana afu mtu sijawahi kukutana naye, roho inaniuma. Yeah.
Ulishawahi kupigwa ama kufanywa mpaka ukalia kwa sababu ya HARMONIZE?
Amna, tushae tu kupigana na mtu kisa HARMONIZE.
Makofi kabisa ama maneno?
Maneno tu tumetoleana maneno makali basi.
Unaonekana mpole sana, maskini ya Mungu. Ulikuwa unamjibuje?
Amna. Ah. Yaani ujue kwenye hasira bwana unatoa neno lolote. Tumetukana na sana kwa kifupi.
Ulishawahi kusema HARMONIZE nampenda bwana niache?
Ah. Amna, yani tulikuwa tunagombana tu mpaka akasema wewe vipi umetembea naye au sijui nini? Nikamwambia hamna, mimi sija kutembea naye na wala sina mahusiano naye na wala sija kukutana naye. Yeah, yani tuligombana kweli. Yani mpaka yeye mwenyewe akataka kukimbilia polisi.
Bwana Leila, pole sana kwanza kugombana sababu ya HARMONIZE. Sasa HARMONIZE ndo amekuita, anakuhitaji uonane naye, anahitaji uwe sehemu ya watu ambao wamekutana naye na kutimiza ndoto za kukutana naye, kwa sababu pia kuna mtu ambaye alishawahi kukutanishwa naye kwa sababu alikuwa anahitaji kukutana na HARMONIZE. Ukikutana naye ni jambo gani ambalo utamwambia kwa mara ya kwanza?
Ah, kwanza nitamwambia tu nakupenda. Yeah, penda kazi zako. Mambo mengi tu. Siwezi.
Mbona unaongea kwa kinyonge?
Hamna. Yaani ninatamani nionane naye du.
Leila, Leila jamani.
Yaani na vibe sana kuonana naye, ujue. Huko mitaani navyoongelewa vibaya afu mtu sijawahi kuonana naye. Yaani natamani nionane naye sana. Tafurahi.
Jamani. Kwa hiyo Leila, ni kitu gani ambacho kwa sasa hivi HARMONIZE akwambia anahitaji nikufanyie, utakubali akufanyie? Utahitaji ufanye jambo gani kutoka kwa HARMONIZE kama zawadi? Akihitaji umtajie zawadi ambayo unahitaji ya kufanyie kwa ajili ya maisha yako.
Ah, mimi chochote atachonifanyia sawa tu. Siwezi kuchagua chochote. Kwa sababu mimi sijachora TATTOO kwa sababu eti anipe kitu fulani. Nimechora kwa mapenzi yangu. Kama ana mapenzi na mimi pia atanipa zawadi anayoipenda, kama vipi hivyo tu.
Hivi Leila, unajua kwamba una muonekano?
Muonekano upi? Muonekano nao si hivi naonekana.
Harmonize akisema nahitaji uwe video queen wangu wa video zangu, ama uwe sehemu ya watu ambao watakuwa kwenye bendi yangu, uko tayari?
Yeah, nipo tayari.
Ni Leila ni mwimbaji, Leila ni dancer, Leila ni mwandishi, Leila ni mtu gani? Yaani Leila ni mtu gani?
Mimi sio mwimbaji, sio dance wala nini. Yeah.
Ni unahisi Harmonize atakuweka wapi akikuhitaji?
Mimi sijajua na wala sijui. Yeah.
Harmonize leo akisema kwa sababu umetumia gharama kubwa kuweza kuchora hizi tattoo, nilisikia kwamba umetumia milioni 1, kuna kweli?
Sijui alokuambia. Labda alinichora yeye.
Leila, tuweke wazi, una tattoo moja, mbili, tatu. Una tattoo mbili lakini naziona tatu. Kuna moja imeandikwa Harmonize, kuna ambayo imeandikwa Konde Gang, kuna ingine imesema no one like you mami. Niambie umetumia kiasi gani?
Yaani hapa kwa mimi kama mimi au kwa kwetu Swahili, maana hela nayo hapa nimechora kwa 30,000.
No one like you.
Mami, yes. Huku kama 50,000 hivi.
For 80 ni kiasi kubwa sana. Sasa tukiwa tunamalizia exclusive interview, sababu kuna mambo mengi natamani kuuliza, lakini nitakutafutia wakati mzuri. Niambie ni kitu gani ambacho unamwambia Harmonize?
Mimi namwambia tu nampenda, azidi kupambana. Yeah.
Hivyo tu?
Yeah.
Kuchafua kote mwili.
Da, nitamwambia mengi pale nitapoonana naye kwa sababu yani na vibe naye sana.
Aikwambia nahitaji ubaki leo, utabaki ukienda kwake kwa mfano?
Naanzaje kukataa labda?
Bwana mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Of course kupitia HBTV tutakuletea exclusive interview zingine kutoka kwa Leila ambaye amechora tattoo ya Harmonize Konde Gang, lakini pia no one like you. So endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Asante Leila.
Asante na wewe.
Unaambiaje wana HAS_BILLION?
Nawapenda. Hawamzidi Harmonize. Jamani, mimi ndio Leila ambaye nilichora tattoo ya Harmonize. Yeah. Nawapenda sana, pia endelee kuangalia HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.